Hayawi yamekuwa sasa. Baada ya mafunzo ya Anjita, sasa vyeti mkononi.
Tayari. Tayari.
Walezi wamefurahia kupata vyeti hivyo kama unavyoona.
Nimepiga nyingi sana, mtakuja mzichague.
Hapa ni mjini Songea tukiwa Mateka Nyerere Daycare Center.
Nimepiga nyingi, mtakuja mchague. Ila nitaziweka YouTube, utakuwa usahauliki mara kwa mara.
Walezi hawa walipata mafunzo ya kupata vyeti vya malezi ya watoto
Ukitaka kukumbuka hapa
kwenye daycare zao.
Sogea kidogo.
Kwa majina naitwa Samson Marius Lungu, ni afisa
Huyu ndo mwezeshaji wetu aliyeweza kuwaleta watu wa Anjita na mpaka sasa tuna vyeti mkononi,
leo nipo zangu tuko naye pale, atajitambulisha na yeye.
na alijitahidi kutembea mguu kwa mguu, nyumba kwa nyumba kuhakikisha tunapata mafunzo haya.
Zangu, tukio la leo ni tukio la kugawana vyeti. Nilitegemea nitakuja na majoa, sasa sijaona. Au mjanyosha jamani? Majoa hajanyoshwa? Naam. Atajileta. Tukio la leo ni tukio la kugawana vyeti baada ya mafunzo yetu na hisi tulifanya mwezi wa 8.
Kama alivyojitambulishwa hapo kutoka ustawi wa jamii, na anatupa ratiba ni jinsi gani vyeti hivyo tunavipokea.
Tarehe 4 mpaka tarehe 8. Kwa hiyo baada ya mafunzo, zoezi linalofuata ni ugawaji wa vyeti. Lakini sasa kwa maagizo ambayo nimepewa,
Naona wakubwa tunaolingana habari za asubuhi.
Asante sana. Huyo ndo mgeni wetu rasmi ambaye alikuwepo, ndiye ameweza kutukabidhi vyeti hivi,
Sasa mimi niwapongeze kwanza kwa kupata mafunzo kwa makofi matatu, tupongeze kwanza.
Vincent Ndumbaro.
Haya mafunzo haya yanalipiwaga darasani miaka mingapi? Jamani, tunaelewana? Miaka mingapi?
Baada ya masomo ya miaka 2 darasani, kama unahitaji kupata cheti hiki, lakini sasa tumekipata cheti hiki kwa wiki moja ndani ya siku 6 kwa masaa 8 ya kila siku.
Yaani kupata hiki cheti ni miaka mingapi? Yaani mimi nilikuwa nauliza juzi, nilimpigia mtu mmoja pale kamishna, nikamwambia hiki cheti cha JITA kinaruhusiwa, sasa tunaruhusiwa, tumesaini sisi wenyewe.
Yani ilikuwa ni mpela mpela kwa ajili ya kubana nafasi ambayo ipo.
Yaani hiki cheti kamishna ndio amekisaini. Tunaelewana jamani?
Watu wamepewa akili njema kabisa nzuri za kuweza kuwalea watoto wetu kisasa.
Kamishna usawa jamii amefanya nini? Amekisaini. Ni cheti halali. Sasa mimi napenda kuwapongeza kwa kupata ya mafunzo ya makuzi na malezi. Waingereza wanasema ECD, Early Childhood Development. Pia nikupongeze mwenyekiti kwa mchakato wa
Huu ndio umati uliokuwepo kwenye mafunzo na baadhi yao wamepungua.
SESDEO, Songea Early Childhood Development Organization. Hiyo ni hatua kubwa sana. Unajua mkiwa na organization inaleta picha nzuri. Lazima uwe kunakuwa na sura nzuri. Mnaweza kujimanage.
Hamjaanza usajili, vyeti tumeshapata jamani, sasa hivi hamna kisingizio. Ambao hamjaanza usajili mnakaribishwa ofisini kwa ajili ya process ya usajili.
Tunakadiriwa kuwa na daycare center zetu kwa mjini Songea 138 kwa mujibu wa ustawi wa jamii, lakini pia tuna walezi zaidi ya 300, lakini walezi hao wengine walikuwa hawana
Pia ambao mlikuwa hamjamalizia malipo ya vyeti mnakaribishwa.
Asante.
vigezo.
Mara baada ya maelezo hayo ya kiongozi wetu, afisa wetu, ni mshukuru kwanza kwa upekee sana Vincent Ndumbaro, afisa ustawi wa jamii ambaye amefanya zoezi kubwa.
Huyu ni mwenyekiti wetu pia anasimama kusema neno. Huyu ni mwenyekiti wa SESDEO, mwenyekiti wa wamiliki daycare, na huyo mama ndo katibu, ndiyo mkurugenzi mwendeshaji wa hizi shughuli zote, na hapo baadaye kutoka SESDEO
Nilikuwa napita naye hapa kwamba pia vile vile na ishara za kuwa afisa fulani wa juu sana kwenye halmashauri yetu. Mpigeni makofi jamani.
hapa anaendelea na majukumu yake kama katibu mkurugenzi.
Tunatambua leo ni Jumamosi weekend.
Inaleta picha nzuri. Lazima uwe kunakuwa na sura nzuri. Mnaweza kujimanage wenyewe. Lakini bila organization hamwezi kwenda. Jamaa, tumeelewana? Mimi nampongeza sana, nawapongeza sana kwa ubunifu. Mafunzo ya ECD ni mafunzo mazuri kwa sababu watu wengi hapa walikuwa wanafundisha watoto lakini hawana ABC.
Hakika usipende kusahau kusubscribe channel hii, itakuwa inakuletea matukio mbalimbali ambayo yanahusu daycare zetu.
Unajua kumfundisha mtoto kuna tekniki zake, kuna procedure zake.
Subscribe YouTube,
Hatufundishi tu a e a a.
nenda kwenye kengele, minya uwe wa kwanza kupata matukio haya.
Wakati mwingine utaenda utacheza naye kidogo, wakati mwingine utamwambia tu tukaangalie katuni, wakati mwingine utamwambia tukabembe, ndio mtoto anafanya nini?
Na hapo Mr. Ndumbaro
Anajifunza.
anatushauri na kutusisitiza tuweze kwenda vizuri na malezi ya watoto.
Haya mafunzo ni ya msingi sana. Mimi nawapongeza kupata haya mafunzo. Sio watu, nina mashaka watu wote wamepata mafunzo haya.
Kwa waliopo mbele yako wote wamepata na wengine hawajafika.
Wako wangapi eti?
Waliopata mafunzo hapo 64,
64, wakati tuko 200 na ngapi?
wapo zaidi ya 200.
Tupo zaidi ya 300. Unajua yani nilikuwa na ile data ya mwaka jana ilikuwa zaidi ya watu 500. Sasa ukipata ni 60, kwa tunahitaji tuhamasishane tu, yaani watu wote wapate haya mafunzo.
Sasa wamiliki wote mupo tayari ambaye hamjasajili daycare center zenu kwenda kusajili, kwa maana sasa jembe mmelipata, pengine kwa sababu mmekuwa mnamiliki bila kuwa na uhakika na vile ni jinsi gani mnaweza kumiliki.
Maana watu wote wakipata mafunzo, watoto wetu watakuwa kiakili na yani kiakili, kimwili watakuwa vyote. Maana watu wengi wanafundisha mitaani bila kupata haya mafunzo. Yaani mtu anamaliza tu form 4 anafundisha, lakini ukipata mafunzo ya NJITA haya yanasaidia.
Karibuni sana, asanteni wenu.
Ripota wako kutoka UDF TV.